Isaac Stumailadi na hii ni Moz Public TV, na leo tuko na wanakomesha Music. Tumewakuta location, tunaenda kupiga story tu kuhusiana na kile ambacho tumeona kimefanyika hapa na mambo mengi tu ambayo yamepitika hapa location. Ngoja tupige nao story afu mengine. Brother, mambo vipi?
Poa.
Inakuaje brother?
Da, tunamshukuru Mungu amani.
Labda ni mara yako ya ngapi labda Moz Public TV?
Moz Public, I think hii ni mara ya kwanza. Yes.
Okay, labda unaitwa nani, watu wakujue, wanajuaga tuko kwenye Komesha Music, labda jina na vitu kama hivyo.
Mimi naitwa Last Born Kade, ila mara nyingi watu wanapendelea kuniita jingo yangu Bush Bear. Yeah.
Okay, vizuri sana Bush Bay, leo tuko location, labda kuna nini kinaandaliwa na kinaitwaje?
Yeah, kwa sasa kuna kazi ambayo tunaishuti. Yeah, ni kazi ambayo aswaswa tumeambia mabosi zetu. Maana kuna baadhi ya mabosi ambao walikutana kule na kuna wengine ambao walitoka huku Afrika kwenda US. So baada ya wao kukutana ndo tumefanya surprise ya kuwaimbia kukutana kwao na wale ambao walisafiri kufika kule salama, vitu kama hivyo. Yes. Ndio kazi ambayo tunifanya hapa. Inaitwa Ashichubwa.
Ndio.
Yeah.
Bush Bay, watu wanaulizaga labda kabla ya kuwa huku kwenye Komesha Music, labda ulifanya kazi wapi na ilikuwaje?
Da mwanangu, mimi nishaso sana, ni long story bro. Yani background yangu ni ndefu. Nilianza kama solo artist, baada ya solo artist nikaingia kwenye kundi inaitwa King Medros Music. Baada ya King Medros nikawa solo artist, baada hapo nikaingia kwenye group inaitwa sijui nini tena ile, nimesahau ile. Sijui ilikuwa inaitwa kama New Force, yes. Baada ya New Force ni ndo ikawa Komesha Music. Ya, na ndo Komesha Music ambayo sasa hivi naifanya kabisa hadi sasa hivi. Hii haifi mzee.
Management imekaa.
Imekaa. Yani wapo bwelele, yani wengi sana.
Ni kipi ambacho labda unapendeleaga wewe ukiwa location, labda kama hivi tulivyokuona leo?
Da, mimi nikiwa location bro, sipendaji kwanza mtu kuniboa. Ya, napendaga kila ambacho nakifikiria ukifanya kikiwa ni kizuri. Nikifanya yani sipendagi nikishakuwa kwenye mood yangu fulani afu uniboe eti oh sijui oh sijui inakuwaje. Nachukiaga sana. Kwa napendaga nikiingia kwenye kazi niwe serious na kazi. Yani mambo ya miza miza usiniletee. Ya, napendaga kuwa serious na kazi kwanza. Yeah, maana hata simu nawekaga off kabisa.
Mwaka huu ni mwaka wa AP kambini Nyarugusu, labda kwa upande wako hujafikiria kitu kama hicho?
Bro, mtu anafanyaga kazi kulingana ambavyo alivyo na fan base yake. Ya, mimi kwa upande wangu sijafikiria kama ni kuna umuhimu wa kufanya EP. Kikubwa ni kufanya kazi back to back tu, yani unatoa kazi yako hadi itu EP. EP ni extended project, so sisi hatujawa na kazi ambayo ipo kama season eti tuifanye iwe EP. Kwa hiyo sasa hivi tutafanya kazi back to back, kila kazi yani inajitegemea. Ya, mimi sidhani kama EP, mimi kazi yangu hadi sasa hivi bado najitafuta. Ya, hailipi, kwa hiyo EP itakuwa kama ninafanya aventure tu mwana.
Labda unawashauria nini wale ambao kambi yote yani hapa inakuwa ni kila mtu EP, kila mtu EP, unawashauri nini?
Kikubwa ni kwa sababu ni kitu ambacho wamekiamua na wanajua ni nini ambacho watakipata kupitia watageni nini kupitia zile EP zao ya. Lakini mimi najua mara nyingi kambini kwa vitu vya mseleleko. Huyo amefanya hichi, watu wote wanaenda huko. Huyo amefanya hichi, watu wote wanaenda huko. Lakini sisi kazi yetu tutazifanya hivyo. Ya, sisi kazi tunafanya vile ambavyo tutaona ambavyo tunajua kwamba tukifanya hivi destiny yetu itakuwa hapa. Ya, kwa hiyo kikubwa ni wanani tu niwapongeze kwa kufanya EP, kwa sababu mtu ukianza fikia kufanya EP album ina maana kichwa kinafanya sana, lakini si nyimbo tunazo nyingi, lakini hatuwezi tuziweke album au tuziweke EP, hamna. Tutakuwa tunafanya kazi back to back tu ya.
Brother, mambo vipi?
Ya fresh.
Inakuwaje?
Ya kama kawa yani.
Labda unaitwa nani mzee?
Ya mimi naitwa Black Tiger OG, Black Tiger OG Mniger. Ya lakini kwa jina ambalo watu wananifahamu sana ni Tiger. Ya.
Tiger, ni kipi ambacho labda tumekuona leo na tulikuwa hatuja kuona kwenye Komesha Music, labda ilikuwa nini kukushawishi mpaka ukaingia Komesha Music?
Ya of course Komesha Music ni kundi ambalo mimi nilikuwa sijui kiufupi. Ya kwanza mimi ni mkaaji wa Bujumbura. Ya mimi nimekaa sana Bujumbura. Of course kuna bosi wetu fulani ambaye yupo huko Mambele, of course ni mtu ambaye alikuwa jamaa yangu sana. So ndo kasababisha mimi nikutane na wanakomesha Music. Yaani kiufupi mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kusema ndio hivyo tu, kazi tu. Ya kazi tu.
Labda connection, watu wanasema connection ulipataje sasa? Labda bosi alikuja inbox akakwambia nini na kuunganisha na wana wako kambini ukawafuata, vitu kama hivyo.
Ya naweza sema connection au kampani ambayo imesababisha bosi akanihitaji kwenye Komesha Music ni mtu ambaye nilikuwa nafahamiana naye toka zamani before. Ya yani anazipenda kazi zangu. Yani sijawahi kufanya kazi nyingi, lakini mazoezi ya mziki nini, uimbaji wangu nini, ya mara nyingi alikuwa anausikiaga, of course ndo ukamvutia na akatamani nije kujiunga na wana Wanakomesha Music ya, na mpaka sasa hivi leo niko hapa. Ndio ngoma yetu ya kwanza hii ya Kibembe. Mimi sielewi sana, lakini ngoma jina la mziki inaitwa Wachubwa Wachubwa.
Labda umeonaje sasa uimbaji wa hapa na wa Buja, utofauti wake?
Ya, of course uimbaji wa hapa na wa Buja tunajitahidi sana kuliko Buja. Ya, sisi tunajitahidi, yani tunajitahidi sana kuliko Buja na tuna focus kubwa sana kwenye masuala yetu ya mziki. Ya.
Labda una lipi sasa la kuambia watu wengine ambao labda wako Buja wanafanya muziki waje huku ama vipi waendelee kupambana kule kule?
Ya, kiufupi naweza nikasema sio kwamba ati naweza nikawaambia waje huku. Ya, unajua unaweza ukamwambia mtu njoo huku na wakati yeye bado anapenda kukaa kwenye kile kile kiti. Sasa ukimwambia aje kukaa kwenye hili siti unakuta hakuelewi. Ya, of course mimi naweza nikawashauri tu wabaki kule kule, lakini waendelee kufanya kazi zaidi ili wawe kama wakubwa zetu huko, kama wakina Diamond, wakina nani. Ya, si unajua wale ni watu wetu wa kazi ambao wametutangulia of course, na waisha kuwa na mafanikio makubwa kupitia mziki wao. Ya.
Hivi labda ushakutana na comment nyingi labda kwa kuambia labda watu wanakuambia unafanana na Rich Kelo?
Ya, of course nishaga kutana sana na hizo comment mtaani kwa watoto wadogo wadogo hivi, ya wakubwa pia, na kuna mademu fulani hivi washagawahi kuniuliza siku fulani hivi nilikuwa kwenye store pale ya chakula, wakawa wameniuliza, oh, wameniitaga, nikawa nimeenda kipindi bado mimi ni mgeni hapa na kama wiki moja hivi, ati vipi wewe ni ndugu yake na Rich Kelo au wewe ni mdogo wake, wewe ni mkubwa wake, yani vitu kama hivyo, yani comment kama hivyo, kwa sababu Rich Kelo mimi simjui ya, lakini waga naona nishagaona kazi zake kama mbili hivi tatu ya, lakini sijamfuatiliaga sana kuhusu kopi yangu na yeye ya, of course, yani kama hivyo nishaga kuta comment nyingi tu kwa wakubwa na wadogo, ati unafanana na Rich Kelo sijui nini ya.
Labda unatamani siku moja kumuona vitu kama hivyo.
Ya, ni binadamu kama mimi, inaweza ikafurahisha sana nikikutana naye ya.
Sana. Labda neno moja tu kwa watu ambao wanakufuatilia, wanafuatilia mziki wako na mziki wa Komesha Music.
Ya, kiufupi naweza nikasema nawashukuru sana watu japo hawajaona kazi ya, lakini nawashukuru sana kwa mkusanyiko wa leo kufuatilia kazi zetu, na wameonesha yani sura fulani hivi ya kufurahia kazi yetu. Naweza nikapenda yani wazidi kuzidi kutusapoti, kwa sababu bila shabiki mimi sipo. Ya, shabiki ni mtu ambaye ananipatia mimi nguvu. Ya, mimi kama Mnaija, Black Tiger OG Mnaija, so mimi nakula kwa sababu ya shabiki. Ya, shabiki anapopanda YouTube ana subscribe nini, nafurahi. Ya, na nikiona comment yake na enjoy sana. Ya, of course.
Bush Bay, labda kwa kumalizia mwanangu, labda watu wanasema ushaona nini aliko za EP ya Fighter?
Mialiko ya EP za Fighter. Sijaziona ila nishaona tu zile nani niliona mabango nini sijui cover ya na baadhi ya linki naziona ya, ila sijapewa mwaliko.
Wanasemaga mnafeli wapi mwanangu kuchukua aliko na vitu kama hivyo, au hujatamani kuenda kwenye EP yake na vitu kama?
Bro, you know, kuna mimi nakuga na moyo sana wa kuwa karibu na wenzangu na napendaga sana kusupport watu wengine. Ila unajua kuna baadhi ya watu ambao tuseme akishapiga hatua kidogo anajikuta nani star mkubwa sana. Sawa, tofauti na vile ambavyo yuko. So mimi watu kama hao mimi nasubiriaga mtu mwenyewe anicheki bro. Yeah, mimi mtu ambaye naona yupo chini yangu ndio naweza nikajikaza sana hata kama hajanipa naona amejisahau, lakini wewe ukijikuta star na kusubiria. Ya hiyo ya nani sijaiona. Kuna nani ya brother Pibo na yeye mwenyewe alifanyaga, alizindua, sijui alizindua kule. Yeah, na ile yenyewe na mimi sikuendaga tena maana sikupewa mwaliko. Ila nakumbuka siku ambayo alikuwa anachapisha mialiko, nilikutania wale mazingira, mimi nikamwambia brother vipi? Naweza nikapeleka aliko yangu, akaniambia subiri kwanza ifike kwenye uongozi afu nitakucheki. Mpaka vile endaga hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi nikajipeleka mwenyewe bro. Ya na uongozi wangu na uheshimu sana, kwa hiyo siwezi nikafanya, lakini akinipa mwaliko nachukua. Mimi sinaga tatizo mwanangu, mimi nipo popote, si tuko popote. Yani Komesha Music ni popote kabisa.
Labda tu una lipi la kuambia mashabiki wa Komesha Music kutokana na hichi ambacho mnakiandaa mwaka huu?
Ya, mimi niwaambie tu Komesha Music mashabiki zetu wawe tayari because sasa hivi ndo tumeingia rasmi kwenye kazi.
Tumeingia rasmi kwenye kazi kama alivyoona tulifanya ile, tulianza na ilikuwa wana Biobe ambayo tulifanya na Furu pamoja na Moda, tukafanya dance ila Afro Congo. Na sasa hivi ndio kazi ambayo ya tatu sasa inaanza. Na ukizingatia tumeshaongeza jembe nyingine ya hapa. Kwa hiyo mimi nazidi kutengeneza Komesha Music hiyo vizuri. Kwa hiyo wategemee vitu vikubwa sana. Ya tunataka tuende na mziki wetu. Huu mziki tumefanya hivi kwa sababu ni mziki wa kuona nini mabosi zetu kitu na mziki wetu ambao tutaenda nao. Ya, kwa hiyo mashabiki zetu tunachowaomba wakae kwa kutulia, watusubirie. Ya, kazi zinakuja na hii ndio tunaanza nayo hii hapa kwanza ya kusisimua, ya kuonania, ya kuwashukuru mabosi zetu kufika salama, kwa kikubwa tu wawe tayari. Yes.
Vizuri sana. Neno moja tu kwa mashabiki wa Moz Public TV pia na mashabiki wa Komesha Music.
Ya, niwaambie tukae Moz Public cause nafikiri vitu vingi wanasema kwamba yule ambaye anakujali ndo wako. Yeah. I think kuna baadhi ya TV niwaambia kwamba kesho kutwa tunashuti. Yeah, lakini nimeona Moz Public na sikuwahi hata kukuambia ila umejitokeza na maana inaonyesha wewe ndo wa kwangu. Kwa hiyo tukae Moz Public na ili kuwa napata taarifa zetu zingine, subscribe pale, alafu piga alama ya kengele ili unapata kila kitu ambacho kitatokea hapa. Na Komesha Music ipo kwa ajili yenu.
Okay, niseme tu asante kwa muda wenu, niwatakie siku njema.
Asante.
Aya, asante.